Sasa tutaweza kufungula vitabu vyetu, tufungule Biblia zetu. Tutaweza kusoma neno fupi ya ndugu mpendwa wetu Ayubu.
Mm.
Yobu kuko maneno mengi alisema ajili ya Mungu mpendwa. Tutaweza kufungula Yobu kwa ile sura yake ya 9 mstari wa 10, utashuka kidogo mstari wa 12.
Ayubu
Yobu sura 9 kwa ile mstari wake wa 10 utaishia kwa 12.
sura
Juu ni mistari mifupi mifupi.
10 hadi 12.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amena.
Atendaye mambo makuu yasiyotafutikana, atendaye mambo makuu yasiyotafutikana, naam, mambo ya ajabu yasiyohesabika. Tazama, huaenenda karibu nami nisimwone tena, yuapita kwenda mbele nisimtambue. Tazama, yu akamata, ni nani awezaye kumzuia? Ni nani awezaye kumuuliza wafanya nini? Amen.
Amena.
Mm.
Hapa Yobu anasema katika ingine Biblia ya Kiswahili yetu ya kisasa nasema ya kwamba Mungu ni roho.
Yako.
Mungu anapita kumutu. Hautajua kama ni Mungu mwenye anapita, kwa kuwa Mungu ni roho. Sasa na sisi wanadamu, wakati tungali na hii mwili ya kuoza, hatuwezi kumuona Mungu. Lakini pia nasi wakati tutageuzwa hii mwili ya kuoza, tubaki katika roho, tuwe katika roho, ndipo tutakapomuona. Na Mungu sisi wanadamu mengi mema natenda hatuwezi kuyaona. Mengi mema natenda haiwezi lakini katika roho tunayaona. Haleluya.
Amina.
Amen.
Ilikuwa neno fupi wapendwa, ajili ya kufungula ibada yetu ya asubuhi ya leo, inayosema ya kwamba Mungu ni roho, hauwezi kumuona.
Mm.
Ukisikia mwenzako anakuambia sema, bwana mimi nishakamuona Mungu, umuulize mzuri mzuri alimuonaka namna gani katika hali ya mwili.
Mm.
Waliosikia hili neno fupi, Mungu azidi kuwa pamoja nao na Mungu azidi kutuwezesha.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Imefika wakati ya kusikia wimbo wa kwaya. Uwe karibu na Mungu azidi kututia nguvu.
Asante.